Ni rahisi kusifu. Kusifu imekuwa ni fashion katika nchi hii. Ni rahisi kusifu, lakini kukosoa kuna self censorship. Ndugu waandishi wa habari, imekuwa ni kama kawaida kwangu kukaribishwa na MCT kwenye shughuli kama hizi. Nadhani katika miezi michache iliyopita, hii mara ya pili tulikutana Dodoma, sasa leo tuko hapa. Nimekaa hapa niwasikiliza, nimejifunza mengi ya waandishi wa habari wa kizazi hiki. Hiki ni kizazi kipya. Hapa naona labda Hamza Mwafisi na baadaye akina Mkumbwa baadaye, kwa sababu na mimi nilikuwa mwandishi wa habari kwa kipindi kifupi tu. Alivyokuwa akizungumza Hamza, Hamza alitangaza shughuli ya uhuru, na mimi nilikuwa Dar es Salaam wakati huo. Tunamaliza sherehe zile, najiunga na Standard mwaka 61. Nilikuwa mmoja kati ya Waafrika watatu wa kwanza kuajiriwa na Standard. Ilikuwa Same Mdee, baadaye alikuja kuwa editor Standard, Tipa Msowoya ambaye alikuwa ni photojournalist, alikuwa mtu wa Malawi. Malawi ilipopata uhuru akarudi kwao, na mimi wenyewe alikaa kwa muda, mimi ilibidi niondoke nirudi kusoma. Lakini kipindi nilichokaa pale tulipata mafunzo ya kuwa mwandishi wa habari, ni tofauti na sasa. Nimewasikiliza, nimejifunza mengi. Baada ya kutoka pale, nimesoma, nimekuja kufanya kazi, nikawa sasa mimi ni consumer wa habari, sio mwandishi wa habari. Kwa hiyo ikaanza kuconsume habari za watu wengi, generation iliyopita, na naona bidhaa ninayopata ni tofauti na hiyo niliyopata kutoka kwa kina Mkumbwa, ni kizazi kipya. Lakini kama mazungumzo haya mliyozungumza hapa, hasa iliyoandikwa katika ripoti ile, naona tunakwenda vizuri kwa kweli. Katika kipindi ambacho kimepita miaka michache iliyopita, bidhaa ya habari tuliyokuwa tunapata ilikuwa nadhani ya low quality, na kulikuwa na sababu zake, nimezieleza, nimezishughulikia. Naona sasa tunaanza kwenda mahali pazuri, lakini mmezoea, kuna mambo yangu huwa ambayo nasema wakati wote tukikutana. Kajubi anafahamu, maana ndio katika miaka 10 iliyopita hii, yeye ndiye amekuwa akiniburuza mara nyingi kuja katika gatherings hizi, na nitarudia mengine, nitayarudia yale yale nimezungumza ya kwenu, nitaongezea kidogo ili tuboreshe tasnia ya habari. Mengi mliozungumza matatizo yaliyokuwapo, kama ya sheria, sera, regulatory authority, kama ni mambo ya agenda, Kama ni mambo ya training, mambo ya ownership, naona mmeyazungumza kwa kutosha, yako katika ripoti, mtaendelea kuyaboresha. Mimi kama consumer nizungumzie mambo matatu tu. La kwanza, editorial policy. Chombo chochote kile cha habari kina editorial policy, na yanayoandikwa katika chombo kile yanatokana na hiyo policy. Mnazungumzia editorial independence, mimi nazungumzia policy. Kila anayeanzisha chombo ana mwelekeo wake, ana madhumuni yake, ni sawa. Lakini whatever the policy, chombo kile kazi kubwa ni kutoa habari kwa sisi consumers society. Kwa hiyo owner wa chombo chochote kile anayo obligation ile ya kutoa habari, na wananchi wanahitaji habari za kila aina. Lakini kwa sasa hivi nadhani naanza kujitokeza dalili ambazo kuna vyombo vinaelekea kuwa sio vyombo vya kutoa habari, vinakuwa vyombo vya propaganda. Sasa sijui kama hiyo ni editorial policy, inakuwa kama tunakwenda kwenye propaganda, ama kwa lugha ya generation yenu, uchawa. Kuna dalili hizo. Mimi nadhani nalo mlifikirie. Na ukiacha hiyo, hata vyombo vingine unakuta habari zinazopatikana wakati mwingine kuna influence kubwa kutoka nje. Kuna vyombo vingi vya habari hapa vina ushirikiano na vyombo vingine vinavyoitwa vya kimataifa, lakini ukiangalia ushirikiano huo ni kama wa upande mmoja. Ndio anajaribu kwenda kila sehemu ya dunia, lakini unakuta bado influence ya Western Europe ni kubwa mno. Unaweza kukuta redio inashirikiana na redio ya nje, TV inashirikiana na TV ya nje, na ile content unayoipata vipindi hivi ya nje, mimi nadhani hatuwezi kusema kwamba tunapeleka habari wanazohitaji wananchi wa Tanzania. Inawezekana siposema, lakini wakati mwingine ni kama unapeleka ideology. Na hata ukichukua kwa mfano hata print media, ukiangalia stories ambazo chanzo chake ni cha nje zinakuwa kama za upande mmoja. Ukitaka upande mwingine lazima ujitahidi sana. Kuna wakati nilikuwa najaribu kuelewa mgogoro wa Ulaya huu kati ya Urusi na Ukraine. Habari nilizokuwa napata zinatoka upande mmoja. Inabidi ujitahidi ujue Wachina wanasema nini, ujue say Nigeria inasema nini. Hapana, ukisikiliza habari zile hata za kwetu hapa, kama wanataka kuripoti za nje, utaona inatoka pande moja. Hiyo ni moja ya mambo ambayo nadhani ni ya kutafakari. La pili, nimezungumza hapa na nimesikia katika ripoti yenyewe yamo nazungumza hapa, lakini ni jambo ambalo mara nyingi nimelizungumza. Mnasema kuna self censorship. Ni neno zuri, inaonyesha kama kunakuwa na nidhamu maana, lakini kwa kweli tunachozungumzia ni uoga. Kuna uoga mkubwa katika nchi hii, hili bado lipo, na uoga huu sio wa media tu, hata kwa wananchi. Kuna self censorship kwa wananchi. Rais aliniteua niwe katika kamati ya haki jinai. Ni kamati aliyounda baada ya tume ya haki jinai kutoa taarifa yake. Rais aliunda kamati nyingine, aliwachukua wale wale wajumbe wa tume wakabadilika kuwa kamati ya kuandaa mkakati wa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na tume. Akaniteua nijiunge nao ya kipindi kile. Kwa hiyo ikabidi nisome ripoti ya tume. Niliposoma nikaona baadhi ya sababu ambazo zimefanya taasisi za haki jinai zisifanye kazi yake vizuri ni kwamba hazina ushirikiano na wananchi. Na kwa nini wananchi hawana ushirikiano na taasisi hizi? Inatokana na uoga kwamba kama ni polisi, kama ni TAKUKURU, vyombo hivi vya haki jinai wanatafuta habari, na mwananchi ana habari zile, anaogopa kuwaambia polisi, kwa sababu anasema akiwaambia atapata madhara. Tuna matatizo ya watu kutekwa na watu ambao wanaitwa hawajulikani. Ni jamii hii tupo, lakini kuna watu hawajulikani, tunawajua. Kulikuwa na wakati huko nyuma ilikuwa mtu akiingia katika kijiji chochote, kitongoji chochote, kulikuwa na utaratibu wa kumjua, wamwelewe, na tulikuwa tunakaa tunajuana. Likitokea wanajua tabia za kila mtu, likitokea jambo watajua inawezekana ni fulani. Siku hizi huipati hiyo, kwa sababu watu wana self censorship, wananchi wa kawaida. Kwa viongozi self censorship ni kubwa zaidi. Unakuta ni rahisi kusifu. Kusifu imekuwa ni fashion katika nchi hii, ni rahisi kusifu, lakini kukosoa kuna self censorship. Rosemary alisema hapa katika taarifa hii, imetaja rais mara ngapi? Mara 8?
14. Mara 14.
Mara 14 katika ripoti hii.
Na hiyo ni mara chache, kwa sababu katika nchi hii kiongozi yeyote anayesimama kuzungumza hazungumzi sentensi mbili bila kumtaja rais. Wote. Ilikuwa siku moja naangalia bunge, yaani kwa kipindi nilichowasikiliza kila mbunge aliyesimama alimtaja rais kwamba ndiye anafanya kila kitu. Lakini ukija mambo mengine wanasita. Wakati mara nyingi nazungumza na wenzangu viongozi, naweza kuzungumza jambo, ana huwa nauliza maswali nijue hali ya nchi inaendeleaje, utekelezaji, utendaji ukoje. Mtu anakueleza na alivyo, nasema lakini mbona husemi haya? Anasema nikiyasema sitaeleweka. Kasema mbona mimi nakuelewa? Sasa siku hizo ukisikia mtu kiongozi anasema nikisema sitaeleweka, sio kwamba hataeleweka, anaogopa. Tunalo kwa uongozi. Kwenye media nalo ni kubwa zaidi, mna self censorship, lakini ni uoga. Haula pale alisema mambo haya, hata utafiti, ukifanya utafiti kwa mara nyingi nilikuwa nalalamika kwamba media hatupati habari za utafiti, watu wanaogopa kufanya utafiti. Nadhani hili nilisema wakati ule bidhaa tunazopata sasa, Mkubwa Ali na wenzake wakati ule ulikuwa unachukua gazeti unakuta kuna article ya utafiti, na utafiti ambao umekwenda hata kwa wananchi wa kawaida, unaweza kusoma ukaitumia. Siku hizi hupati, na inatokana na self censorship. Mimi nadhani hii mngeizungumza zaidi, kwa sababu haisaidii kama tutabaki na media ambayo ni chawa. Chawa una huko, una hii chawa wa serikali, chawa wa upinzani. Hapana, wananchi wanataka habari za kila aina waweze kuzitumia katika maendeleo yao. La mwisho ambalo nimezungumza mara nyingi na nimewasikiliza hapa, bado lipo. Tumejenga tabaka katika nchi. Tuna tabaka la juu na tabaka la chini. Tabaka la juu ni sisi viongozi, yenyi wasomi, na kitu kinaitwa private sector. Hilo ndio tabaka la kwanza. Na mara nyingi nimewasikia hapa mnayozungumzia yanahusu tabaka hili, kwa sababu sisi ni sehemu ya tabaka hilo. Kuna tabaka la chini la wananchi, na hili tabaka limejijenga, najua, na lijitambulisha ndiyo tabaka muhimu.
Kukiwa na shughuli mahali popote, kukiwa na mkutano mahali popote, ambavyo nimesema mara nyingi, zamani ilikuwa mkutano ndio wa wananchi, unafanya mkutano wa wananchi. Siku hizi tunafanya mikutano ya viongozi, kwa sababu kwenye mkutano utachukua muda. Kwenye mikutano siku hizi una ajenda, na hatimu ya kwanza ni utambulisho. Utambulishe wale tawa kwenye mkutano pale. Unaweza kuchukua dakika 15 wanatoa utambulisho. Wanaotambulishwa ni viongozi, watatambulisha, kisha anasema itikadi, protokali itifaki imezingatiwa. Unajua msemo huu wa itifaki imezingatiwa niliusikia mara ya kwanza Nigeria, kwamba mtu anasimama, kuna viongozi wengi pale, anaona hawezi kuwataja wote, anataja mmoja ama wawili, kisha anasema itifaki imezingatiwa. Sisi tunawataja wote, kisha unasema itifaki imezingatiwa. Baada ya hapo sasa, mwisho mwisho kule wakishasema itifaki imezingatiwa, sasa nakuja mabibi na mabwana, hao hawamo katika hawa. Rafiki yangu mmoja niambia juzi juzi hapa, aliangalia hotuba ya waziri wa fedha, hotuba ya bajeti. Aliniambia waziri alisoma hotuba kwa saa 2 na dakika 6. Baada ya kumaliza kukawa na utambulisho, wakatambulishwa wale waliokuwa wamehudhuria kile kikao cha bajeti bungeni. Utambulisho ulichukua dakika 47. Wakatambulishwa waliokuwa hapo. Kule nje kuna wananchi ambao wanakuja kusikiliza mazungumzo ya bunge, hao hawakutajwa, wanatajwa hao wakubwa, na ile ni bajeti ya nchi. Hili tabaka na tumo sasa, utaona hata lugha ile wananchi, utaona viongozi wanazungumza wananchi. Zamani ilikuwa wananchi, wananchi. Siku hizi lugha inayotumika sana ni watu wetu. Kiongozi anasema watu wangu wanahitaji hiki, ama watu wetu wanahitaji hiki. Sasa wamekuwa kama mali. Ndio sisi wa tabaka hili tunaona tuna watu wetu, na kazi tunayofanya tunazungumza sisi, hata kama ni kuandaa sera tunazungumza sisi. Tukimaliza tunasema wananchi waelimishwe, yaani hawatuwahusishi sana. Hata katika research yenu hii mnayofanya nyinyi wenyewe, wananchi waelimishwe. Kwa hiyo mambo mengi ya wanayofanya wananchi hayafahamiki. Ukichukua chombo chote cha habari Ukaangalia kila asubuhi, huwa kwanza nasikiliza redio ili nisikie magazeti yanayotoka siku hiyo yana habari gani, maana siwezi kununua yote. Nitasikia iliyomo, niagize mniletee hili na hili na hili. Front page kwa kawaida mara nyingi inazungumzia viongozi, labda sana mambo ya uhalifu, lakini viongozi. Na ukiona hata content kubwa ni kuhusu viongozi, hatuendi kwa wananchi. Nilisema Dodoma, narudia, tusipoelewa wananchi wanaamini nini, msingi wetu wa umoja na amani unaweza kuwa hatarini. Nisema wananchi wakiona wametengwa, watatumia mbinu zao, hawatajali uongozi. Nilitoa mifano wakati ule, sema tunapanga maendeleo ya taifa. Katika mipango ile huone umepanga juu ya machinga, hakuna mipango inayowahusu, masharti yao, wanapataje mtaji, wanafanyia wapi kazi. Usipofanya hivyo, watakuwa na mipango yao, kwa kuwa wanajua mtaji wao ni dogo, shughuli zao wanafanyia mahali ambapo wanaweza kupata wateja kwa urahisi. Kwa hiyo watakuta wamekwenda barabarani, wameziba barabara, wanajua watu watapita, watakwenda kukaa mbele ya maduka. Nenda Kariakoo, utakuta wengine kuna duka atakaa pale, kwa sababu anajua hapo ndipo atafanya biashara. Ni kwa sababu katika mipango yetu hatujafanya mipango, unajua mahitaji ya watu wao, na katika sehemu nyingi wanaweza kufanya wanavyoona. Mmeona hivi karibuni mgomo, kuna sheria ambazo zinaongoza migomo. Huwa kuna mchakato mpaka labda mmefikia mahali hamkubaliani, sasa inakuwa last resort, ndio kuna mgomo, na taratibu zimewekwa, kanuni zimewekwa, lakini na huwa kuna viongozi wanajulikana, hawa ndio wataongoza ama maandamano ama mgomo. Lakini juzi juzi hapa mmeona ilitokea kama ruma tu inapita kwenye mtandao, wafanyabiashara watagoma. Mimi sikuichukulia seriously, maana kama ni kufanya hivyo unasema kuna maandalizi, nasema hii ni mambo ya mitandaoni tu. Kweli unafika unakuta wamefunga maduka Kariakoo. Hivi mmejiuliza iliwezekanaje kwamba inapita kwenye mtandao unakuta wafanyabiashara wamefunga maduka yao? Ni kwamba walikuwa na mambo yao, hawakusikilizwa. Unajua inakuja, wametumia njia zile, hakwenda kusema tutafute viongozi wetu waandae ili tuwe na mgomo. Hapana, wakaamua wenyewe. Ni jambo ambalo linataka tutafakari, kwa sababu tunayoyafanya tumewacha wananchi hawashirikishwi kule.
Na wakifanya hivyo, unaweza kukuta ndio kuna watu wengine wanafanya kwa nia nzuri, kwa maslahi yao, lakini wanakuja wengine kwa malengo mengine, ndio hao wanaweza kufanya tukavuruga umoja wetu, amani yetu. Umeona jirani zetu yatokea hivyo hivyo, lakini walivyoendelea wakaingia mwingine sasa na madhumuni tofauti kabisa, na ndiyo hiyo nasema inaweza kutuletea matatizo. Kwa hiyo bado nasema mnafanya tafiti hizi, aliyokuwa anasema Haula, kama kweli mnataka mjue wananchi wanasema nini, mtakwenda mwaulize, iwe ni viongozi waulize wananchi. Tusiwe na hii tabia ya kusema wananchi waelimishwe. Mimi nimekuwa katika uongozi, nilijifunza mengi kutoka kwa wananchi, na inakuwa rahisi sera kukubalika kama umepata maoni ya wananchi. Kama hukuyapata, ndio unakuja kusema uende kuwaelimisha, utekelezaji wake unakuwa. Na hii tulikuwa, maana tunapanga mipango, utaona sisi viongozi kama tunataka kutengeneza sera, tutashauriana na wale wazito, tunaita private sector. Maana private sector mimi sijui ni nini, mimi nafikiri wananchi wale ndio private sector kabisa. Mkulima ni private sector, lakini huwa hatushauriani. Sasa mnashauriana kwa kusema tushauriane, tuweke mazingira mazuri ya business. Mwananchi akisema kule, huku mnasema tuweke mazingira mazuri ili tuwe na maendeleo. Mwananchi akienda kusema tumempa lugha nyingine, nendeni mkasikilize kero za wananchi. Kwa wananchi ni kero, lakini wananchi hawa wanazungumzia nini? Wanazungumzia haki yao. Kwa hiyo wanataka utawala bora, ndicho wanachozungumzia. Wanazungumzia maendeleo yao, wanataka huduma nzuri ili waendelee. Kwa mwekezaji tunasema tuweke mazingira mazuri ya business, lakini mkulima akizungumzia mambo ya mbolea, mambo ya mbegu, hebu sikiliza kero yake, inakuwa ni kero tofauti na hii. Sasa hii bado mimi nitaipigia kelele kwamba tusije tukafikiri tutafanikiwa, kwamba sisi tuna uwezo wa kutengeneza kila kitu kisha tupeleke kwa wananchi, kwa watu wetu, kwa kuwaelimisha. Hapana, ni lazima kama tunataka kulinda na kuimarisha umoja wetu na amani ili tupate maendeleo, lazima hao wananchi wafikiriwe na muwapelekee habari ambazo zitawasaidia, sio habari ambazo zitasaidia tabaka la juu. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwa kweli, kwa uchambuzi ambao umefanywa hapa kuhusu ripoti hii na maoni yaliyotolewa, mimi naamini safari kwa haya yanayosema na matumaini, kwa sababu kufuatana hiyo iliyosoma katika ripoti ndiko tunakoelekea. Na hayo mawazo yaliyotolewa ya kuboresha ripoti ile, pamoja na hiyo mtakapotengeneza ripoti inayofuata, Ningependa kujua, muone hivi wananchi wa kawaida wanafaidi vipi, wana mategemeo gani kuhusu tasnia ya habari, kuhusu media. Hiyo nadhani ndio itakuwa muhimu. Baada ya kusema hayo, katibu mtendaji, niko tayari sasa kufanya kazi ambayo mlinikaribisha nije kufanya, ya kuzindua taarifa.